Naam, mnachokiona mbele ni jeshi la zimamoto likijitahidi kuzima moto ambao ulisababishwa na ajali za mabasi mawili, lakini pia kuna lori ambalo pia lilikuwa kwenye hiyo ajali, na hivi tunavyozungumza, katika jitihada lori hilo na lenyewe pia limeweza kuteketea kwa moto, na hii ndo hali ilivyo Mlandizi, halmashauri ya wilaya ya Kibaha mkoani Pwani.
Kuona vile dereva akasimama akapunguza mwendo, basi likataka ku overtake. Pale upande wa overtake kwa kuna gari nyingine inakuja, kwa likarudi likagonga gari la mafuta na basi iliyokuwa inafuata likagonga basi hilo. Wakati inafanyika jitihada za kuokoa basi lile, moto ukawaka. Kwa hiyo moto ukawaka na majeruhi mmoja ambaye ameumia sana ameokolewa, amepelekwa hospitali yetu hapa ya Tumbi, lakini kuna abiria wawili wamefariki kwa kuungua na moto. Mabasi yote mawili yameteketea kabisa, lori la mbele, lori imeteketea isipokuwa tela la nyuma, kwa sababu kwa na lori la mbele na tela lake na yenyewe limeungua, mafuta yamebaki kiasi. Tangu wakati huo tunafanya jitihada za kurekebisha hali hii, kwa sababu imesimamisha magari hayawezi kupita mpaka tumalize kushughulikia swala la mafuta na kusafisha barabara, kwa sababu mafuta yale yanaweza kuleta athari ya mlipuko, ni mafuta ya petroli. Sasa hivi tumeamua sasa kutoa mafuta yaliyobakia katika tenki lile, tumesafisha barabara na tunahakikisha mafuta tunaotoa tunayafanyia treatment ili asiwe na madhara, tuweze kuruhusu barabara hii ianze kupitika. Asante. Baadaye tutawapa taarifa zaidi, hizo taarifa za awali. Asante.